Zangu nimewaiteni leo hapa, kuna jambo tunatakiwa kulifanya kwa utaratibu wa mila na desturi zetu. Leo ni siku ya kufanya mgao wa mali alizoziacha marehemu mwanangu. Kwa hiyo nyumba ya bondeni itakuwa ya mke mkubwa na watoto wake.
Sawa.
Nyumba ya kule ng'ambo itakuwa ya mke wa pili na wanawe.
Sawa.
Hali kadhalika nyumba ile iliyoko karibu na kanisa itakuwa ya mke wa tatu na watoto wake, na hii hapo nyuma itakuwa ya mke mdogo na watoto wake.
Sawa mzee.
Tumeelewana?
Sawa mzee.
Nafikiri hatatokea mtu wa kubadili utaratibu huu, au unasemaje?
Ndio hivyo. Mmesikia yote ambayo babu amezungumza? Mmeelewa yote kabisa. Mjomba, umesikia eh?
Sawa mama, nimekusikia.
Umenisikia eh?
Nimekusikia.
Basi msije mkakeuka maneno, maana hii mirathi imetumika kwa jadi eh? Wamefanya kimila. Sasa mkija kukeuka maneno ya mzee mkayapuuzia, ni watoto wenu ndio watakaohudhurika, si ndio baba?
Ni kweli, ni kweli.
Sasa ni kuzingatia majukumu yote, tuyabebe, tusaidiane, si ndio wenzetu? Haya, mimi sina la zaidi. Hata ukitaka kwenda leo hii na hutoenda ng'o, na usije ukafikirie kwamba kati ya wale watu kuna mama yako mzazi. Huendi, na tunabanana hapa hapa,
He, huyu bibi kanisikiaje? Sinaongea mwenyewe kutoka moyoni mwangu. Ina maana anajua hata kilicho moyoni mwangu.
na kile chote unachokiwaza mimi kiko hapa. Usije ukajidanganya mtoto eh? Jaribu kufanya mambo yako unishirikishe, la sivyo utakuja kuumbuka. Kalale huko. Na wewe bado unasubiri?
Wasinsia. Wasinsia, sinsia. Ha? Hivi una akili kweli? Ndio alikuwa unapita hivyo? Hivi hujui kama mamako anaumwa ndani?
Bibi kanikataza kuingia humo ndani.
Eti?
Nisije kumuona kanambia.
Hivi bibi yako ana akili kweli kichwani kwake? Ugomvi wake yeye na mamako unahusiana nini na wewe eh? Kwa hebu twende kwa bibi yako. Hivi bibi una akili kweli timamu, una akili timamu kichwani kwako? Eh? Kwa nini unamkataza mtoto asiende kumuona mamake na wakati unajua mamake anaumwa?
Yeye ndo dokta.
Sio dokta.
Yeye ndo dokta.
Sio dokta.
Eh?
Lakini upasi kumkataza.
Ina maana wewe ndio hakimu wake, wewe ndio barozi, wewe ndio mjumbe wa nyumba kumi, eh? Wa kumtetea mtoto. Nakuomba usiniingilie katika anga zangu, usiniingilie katika anga zangu, na usitake kuvaa kibwaya na ngoma si yako.
Umemaliza? Umemaliza?
Nimemaliza, nimemaliza.
Umemaliza eh? Sasa muache mtoto akamuone mama yake. Ugomvi wako wewe na mkeo unahusiana nini na mtoto?
Na wewe umekuvalia
Unahusiana nini na mtoto? Mwache mtoto akamuone mama yake anaumwa. Eh? Bibi mbaya wewe, una hata haya. Hebu mwache mtoto akamuone mama yake.
kwanza, umeshanitia bughudha cha kubimbi we, msarata kikata we.
Una lolote? Mtu mzima. Oh, ubaya tu.
Vumilia mamangu, utapona tu.
Oscar mwanangu, naumwa. Naumwa sana mimi. Mimi sitopona. Naumwa.
Utapona mama.
Ah. Mm. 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 Ah.
Nikugeuze.
Ah. Ah. Oscar,
Salama tu, karibu.
Vipi mgonjwa unaendeleaje?
Ndio kama unavyomuona.
Mama Sinsia. Pole Mama Sinsia. Pole, nimemleta Sinsia aje kukuona.
Ah, Sinsia mwanangu. Ah, naumwa mwanangu Sinsia. Nimekukosea nini mwanangu? Hutaki kuja kuniona Sinsia? Unapita hapo nje hutaki kuingia ndani kuniona mama. Oh, nimekukosea nini mimi Sinsia mwanangu?
Basi Mama Sinsia, eh? Huyu mtoto tu tena mdogo, haelewi chochote, hajui chochote kinachoendelea. Msamee Mama Sinsia mwanao.
Ni sawa, lakini naumwa mimi Sinsia. Unatakiwa kila wakati uje kuniona mama yako. Naumwa Sinsia, lakini wewe hutaki hata kuja kuniona mama. Nimekukosea nini mimi mama?
Basi Mama Sinsia, eh?
Oh.
Yaishe jamani.
Ah.
Eh? Huyu ni mtoto mdogo haelewi chochote. Eh? Bibi yake ndiyo mbaya. Huyu anapumbazwa tu na bibi yake, hajui chochote maskini ya Mungu. Msamee mwanao.
Sinsia mwanangu, ndio umeshika akili na bibi yako. Hutaki kabisa kuja kuniona mimi. Unatakiwa kila wakati unakuja kuniona mimi mama yako. Mimi ndo mama yako mzazi. Lakini Sinsia hata hutaki kabisa kuja kuniona. Kwa nini mwanangu? Nimekukosea nini mimi mama? Mm? Oh, Sinsia mama.
Basi Mama Sinsia, pole.
Oh,
Usiongee sana.
Sinsia mwanangu.
Nyamu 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 nyambegere. Nyamu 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 nyambegere.
Nyamu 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 nyambegere. Nyamu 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 nyambegere. Nyamu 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 nyambegere. Nyamu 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 nyambegere. Nyamu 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 nyambegere. Nyamu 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 nyambegere. Nyamu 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 nyambegere. Nyamu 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 nyambegere. Nyamu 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 nyambegere. Sisi. Nyamu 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 nyambegere. Nyamu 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 nyambegere.
Karibu mheshimiwa.
Asante, asante, asante asante, asante, asante.
Karibu sana. Karibu kaya. Nimeweka maji bwana. Ngoja ya kati.
Haya. Naam. Haya, habari za masiku.
Habari nzuri.
Umeamkaje bwana mkubwa?
Salama. Habari za unakotoka?
Kila la kheri, nashukuru tumeamka salama.
Amina. Karibu sana bwana.
Asante, lakini mimi kuja kwangu kokote nimekuja kukupa pole.
Pole gani tena? Mbona unataka kunitisha?
Mkubwa wangu, nimekuja kukupa pole. Hujui kwamba nini mke wako ni mchawi?
Mke wangu huyu.
Yeye huyu.
Mimi nasikia tu watu wakizungumza, lakini uhakika hasa mimi sina.
Sasa ninachokutaarifu mimi, usiku wa jana kuamkia leo hii kakamatwa mkeo anawanga. Hatari tupu, ni fedhea kwa mheshimiwa kama wewe.
Mimi taarifa yoyote mpaka sasa hivi sina. Ndio kwanza nakusikia wewe sasa hivi.
Mheshimiwa, basi una kazi kubwa. Pole, mimi nakupa pole tena nyingine.
Lakini kwa kuwa umekuja mguu mosi mguu pili kuja kunambia, kuanzia sasa natakiwa kutoka hapa niwe pale.
Nakubaliana na wewe, unaweza kuhama hapa kuhamia pale, lakini kitu kilichonileta mimi hapa, nimeona kwamba na uchumi nimepata uchungu hata mimi kukuonea wewe mzee wangu, na ukiwa wewe ndo mfalme wetu hapa. Leo huyu bibi anafanya habari kama mimi, nikasema pana, lazima nipeleke ujumbe huu nije kukupa pole, kwa sababu ni fedhea kubwa kwa mtu mkubwa kama wewe.
Bwana Ndimbo, kukubali au kukataa vyote ni mtihani kwangu.
Naam, sawa,
Lakini kwa kuwa umekuja mguu mosi mguu pili kuja kunambia, kuanzia sasa natakiwa kutoka hapa niwe pale.
ndivyo ilivyo. Kama umeona hivyo, basi mimi kwangu nisiwe na mengi mno tu. Mimi nakuaga mheshimiwa, lakini taarifa ndio hiyo mzee mwenzangu.
Bwana, safari njema.
Asante bwana, asante mheshimiwa. Asante.
Lile halijesha kuna na hili. Hebu kichwa hiki kimoja hiki. Nitafanya lipi niache lipi? Na alichoongea Ndimbo ni kweli, ni fedheha kwa mtu kama mimi. Kijiji kizima macho yote kwao. Leo mimi ndio tena. Sasa wajukuu zangu, leo ni siku ya tatu bibi yenu haonekani. Nimejaribu kuuliza watu kama yupo aliyemuona. Wanakijiji wote wamedai kwamba hawajamuona. Kwa hiyo hatujui yuko wapi, amekwenda wapi. Usiku haujaingia, lakini kwa vile ninavyojisikia naona nikajipumzishe ili nipumzishe hiki kichwa. Sasa Mtakapofika wakati wa kuingia kulala, hakikisha Sinsia milango yote umefunga kwa funguo.
Sawa baba.
Umenielewa?
Siku mwema.
Haya, pamoja na nyinyi.
Asante.
Asante.
Hivi Sizo, unaweza ukajua kama bibi kaenda wapi?
Sinsia, sijui bibi alipo.
Na babi nikabadilika kabisa, hana amani. Sijui. Haya, tusome tukimaliza tukalale.
Bisara, umeingilia wapi wakati milango yote imefungwa kwa funguo? Sina kuuliza wewe. Umepitia wapi? Sina kuuliza wewe. Kwanza leo siku ya tatu uonekane, ulikuwa wapi? Ah, ndio vile watu wanasema wewe mchawi. Inaonekana mchawi kweli.
Bibi! Bibi Oscar! Bibi kaka Oscar! Yuko kitandani bibi kaka Oscar, bibi!
Nini?
Bibi kaka Oscar yupo chumbani kule upande maungo. Na
Sikiliza, sikiliza.
nimeona kaka Oscar ndani.
Sikiliza.
Nasikiliza.
Usije ukamweleza mtu yeyote yule. Haya, kabadilishe nguo zako. Nenda ukabadilishe chumbani kwenu nguo. Kila nikijaribu kuchukua nyota yake inashindikana. Nikivuta hivi inashindikana. Nikija hivi inashindikana. Huyu mtoto ni mtoto wa aina gani? Eh?
Sara, umeingilia wapi wakati milango yote imefungwa kwa funguo? Sasa kuuliza wewe, umepitia wapi? Sina kuuliza wewe. Kwanza leo siku ya tatu uonekane, ulikuwa wapi? Ah, ndio vile watu wanasema wewe mchawi. Inaonekana mchawi kweli.
Bisara, mguu wako. Mguu wako wewe, nimekuja kukupasha upashike bibi. Mwanamke fedhuli, kijiji kizima wanakujua kwamba wewe mchawi. Huna taibu hata soni huna. Juzi juzi hapa nataka kunichukua mimi kafara, lakini nimegonga mwamba. Sasa ninakwambia Bisara, nimekuja kukupasha upashike. Tabia yako si njema na si nzuri, haimpendezi Mungu. Ama kweli mchawi mpe mwanao kulelea. Mwanangu si mwenyewe. Unamkataza sije kwangu, unamkataza asinywe maji kwangu, wala sile kwangu. Yule ni mwanangu kwa sababu gani? Mwanamke usiokuwa na haya, mchawi mkubwa wewe. Kijiji kizima anakutambua kwamba wewe nani?
Hivi wewe mwanamke unataka roho yangu?
Nikutafuta roho yako ya kazi gani? Roho yako ya kazi gani? Nimekuja kukwambia ukweli kwamba acha wanga, watu washakugundua. Watu washakugundua. Huna hata aibu. Unasababisha maisha yangu na familia yangu yanakuwa mabovu. Mume wangu alikuwa ni mtu mwenye nafasi, mwenye magari, lakini umemla nyama. Maskini mume wangu, nasikitika mpaka sasa hivi.
Sasa nasema hivi, huyo mwanao mchukue.
Hilo ndio nilikuwa naisubiri kutoka kwako. Hiyo kwa ndio nilikuwa naisubiri. Mimi nachukua mwanangu naondoka naye kwa sababu akizidi kukaa hapa, mwanamke atanifundisha uchawi wewe, mwanga mkubwa wewe.
Alafu na mlango ulioingilia ndio huo, na ukitoka utoke.
Mimi nitatoka.
Haya, nenda.
Lakini ujumbe umekufika bibi.
Nenda.
Acha uchawi. Shetani wewe. Ala.
Marhaba mjukuu wangu, jambo za shule.
Shikamoo. Bibi, sina kuamkia.
Wewe Sinsia, hebu njoo. Ninakwambia kuanzia leo na muda kama huu, sikununulii nguo, sikununulii mashuka, sikununulii mablanketi, sikununulii sweta ya shule tena. Nilikuwa nataka kwenda kukununulia sweta ya shule. Sikununulii viatu. Usije ukaumwa, ndugu zako wakasema mimi nakutafuna nyama.
Kwani bibi nimefanya kosa gani?
Ndugu zako wanakuja wananitukana kila siku endaye kwa Mungu kwa ajili yako wewe. Sasa hilo ndio nililolisema. Na utaondoka utaenda kwa hawa ambao unawaita mama zako hapa, hapana tena.
Hapa bibi, mimi siondoki, nabaki hapa hapa. Siondoki hapa, nabaki hapa hapa.
Niliendelea sikwenda shule kwa muda wa kama wiki mbili hivi. Ndipo kakaangu mwalimu alinifuata na kuniambia lazima uende shule uendelee na masomo. Ndio nikabidi niende tena shule. Au kupita muda mamangu aliumwa tena. Ndipo ndugu zake waliamua kuja kumchukua kumpeleka sehemu moja inaitwa Kanazi.
Mimi nakwenda, sina jinsi. Tutaonana siku yoyote.
Kwa hiyo mama, utakuja lini tena?
Siku yoyote wanangu nitakuja. Nyinyi ni wanangu. Nitakuja tu muda wowote ule, usio na wasiwasi. Sawa mwanangu? Sawa baba.
Sawa mama, lakini ngoja nikachukue baskeli kwanza ili nikupeleke mpaka Kanazi, kwa sababu nahitaji kufahamu unapoishi ili tuwe tunakuja kukutembelea mamangu.
Utakuwa umefanya vizuri.
Oscar, unaenda?
Nakwenda Kanazi kumpeleka mama, na pia nataka nifike huko ili nipajue anapoishi.
Unaenda Kanazi? Kanazi huko mbali kote, utoke hapa mpaka Kanazi.
Kulivyo mbali, barabara mbovu na baskeli, unaenda kufuata nini Kanazi?
Hapana bibi. Mimi sihofii umbali wa kutoka hapa kwenda Kanazi. Nachojali mimi ni thamani ya mama yangu tu basi.
Mimi sipendelei uende Kanazi. Sioni umuhimu wa kwenda Kanazi.
Bibi, mimi siogopi uchawi wako. Fanya chochote unachokiweza, fanya chochote kile. Mimi siogopi uchawi wako. Mimi ninachoangalia ni thamani ya mama yangu.
Unakaidi unaenda eh? Nakuuliza, unakaidi unakwenda huko Kanazi? Basi kitakacho kutokea utajijua.
Nasemaje? Mimi siogopi kufa. Na wewe siogopi huo uchawi wako. Eh? Kwani kuna mtu amekuja hapa duniani ataishi milele kwenye dunia hii? Amekufa babangu mzazi. Sembuse mimi. Sasa wewe huwa tu wenzio, lakini siku moja tu na wewe utakufa lazima.
Kufa nitakufa, lakini cha moto utakiona na watangulizeni nyewe.
Ndio. Potelea mbali, potelea mbali. Kose kwenda kumsindikiza mama yako wewe.
Tutumbobotiko, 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 tutumbobotiko.
Kwani mama kwako ni mbali sana?
Usiwe na wasiwasi.
Kijiji cha pili eh?
Hapana, sio mbali, utakuja kupaona, utapajua tu.
Haya.
Haya.
Tayari mama.
Tayari mwanangu?
Mama tayari, lakini kwanza kabla hatujakwenda na nataka niongee na mdogo wangu kidogo.
Ndiyo.
Sensia, mimi ninampeleka mama Kanazi na nafika huko ili nipajue mama anapokaa, tuwe tunakwenda kumtembelea, sawa? Ila kuna jambo nataka nikwambie hapa. Wale kuku wale bata wangu wale kuku, njiwa, nenda kamwambia hali ya kukamatie wote wale, wachinje watafune wote, sawa? Usibakishe hata huyu, tafuna wote, mabanda yote yale. Umenielewa eh? Haya. Na haya madaftari haya. Haya ni madaftari yangu ambayo mimi nimesomea haya. Naomba uyasome sana hayo madaftari. Na pia zingatia sana elimu. Ndiyo itakusaidia katika maisha yako mdogo wangu. Sawa mdogo wangu?
Kwa nini Kaoska unasema hivyo? Kwani haurudi tena?
Nitarudi mdogo wangu. Lakini nahofia sana hii safari yangu. Kwa sababu bibi haitaki kabisa. Na nitarudi mdogo wangu. Usiwe na wasiwasi. Najiforce tu.
Safari njema.
Haya. Haya mama, twende tutaenda kupandia mbele hapa.
Kwaherini.
Asante.
Hapa kuna kichanga.
Bye mama. Kwaherini.
Bye.
Kwaheri.
Asante.
Bye. Sisi umefurahi kumwona mama yako sana. Haya.
Unaweza kuniambia jana mmesoma nini?
Tumesoma history. Yaani tumejua mambo mengi, wanadamu wa zamani walivyo, walikuwaje. Yaani huwezi amini wanadamu wa zamani babu walikuwa sopo.
Ndio mwalimu wako alivyokuambia.
Jamani, kwa taarifa yoyote.
Taarifa?
Ndio. Baba Oscar.
Taarifa gani?
Babu Oscar.
Oscar amefanya nini?
Baba Oscar.
Oscar amefanya nini sasa?
Baba. Oscar amefariki.
Kaka Oscar.
Oscar huyu mjukuu wangu
Ndio, huyo huyo baba.
kuondoka juzi tu hapa mzima, alikuwa akiumwa nini?
Mama.
Hajaumwa chochote. Ghafla tu.
Kakaangu jamani.
Kaka
Mama
Sasa
amefariki.
kabaki na nani mimi?
wako wapi kwa sasa?
Mimi taarifa ndio nimeletewa sasa hivi. Mpaka sijui chochote mpaka
Babu kakaangu babu.
sasa.
Alina kaniacha peke yangu. Ningejua bora tungeenda wote. Bibi! Bibi! Bibi kaka bibi! Bibi kaka bibi! Bibi kaka Oscar! Bibi amekufa Oscar!
Bibi kakaangu, bibi. Bibi kakaangu. Bibi kakaangu.
Mume wangu.
Mama! Kaka Oscar jamani, kwa nini umeniacha peke yangu?
Juzi. We nini bana upiga
Mama!
ameondoka hapa mzima tunaagana.
Sitaki, namtaka kakaangu mimi.
Unakwenda nini?
Kakaangu, namtaka
Mwana wane, mwana wane.
kakaangu jamani, kakaangu.
Oscar, unaondoka tunaagana, unakwenda utarudi.
Lakini mimi sitaki.
Kumbe ndio unaondoka tutaonana tena.
Lakini sitaki.
Pole pole.
Sitaki. Mama. Mama.
Nakorebwe, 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 nakorebwe.
Mamdogo kakaangu, mamdogo.
Yule ndiye tegemeo nilikuwa nimemtegemea hapa nini, kila ninachotaka nini wewe.
Mamdogo. Mamdogo kakaangu kaniacha. Namtaka kakaangu. Sitaki, namtaka kakaangu. Namtaka kakaangu. Kakaangu. Shikamoo bibi.
Marahaba, ndo mmerudi?
Ndiyo bibi.
Peleka ndani. Hebu tuone. Wewe ndio kabisa. Mpelekee na huyu ndani. Unayachana chana tu. Nenda kwenye chumba kile cha watoto wa kiume ukaniletee ungo.
Mpya wa zamani.
Ule wa zamani hapa uko chini ya nani? Nenda.
Bibi, bibi Oscar, bibi kaka Oscar, yuko kitandani, bibi kaka Oscar, bibi.
Nini?
Bibi kaka Oscar yupo chumbani kule upande maungo. Na.
Sikiliza, sikiliza.
Nimeona kaka Oscar ndani.
Sikiliza.
Nasikiliza.
Usije ukamweleza mtu yeyote yule. Haya, kabadilishe nguo zako. Nenda ukabadilishe chumbani kwenu nguo. Kila nikijaribu kuchukua nyota yake inashindikana. Nikivuta hivi inashindikana. Nikija hivi inashindikana. Huyu mtoto ni mtoto wa aina gani? Eh?
Mamdogo, sina raha kabisa.
Kwa nini Sinsia mwanangu?
Oscar, kaka Oscar.
Oscar? Mwanangu, Oscar ameshafariki. Najua unamkumbuka sana kaka yako.
Ndio hivyo. Bibi yako amemuua Oscar. Unachotakiwa ni kumwomba Mungu tu amlaze mahali pema. Umesikia mwanangu?
Hapana mama mdogo, mara kwa mara namuona.
Unasema na kutokea mara kwa mara?
Ndiyo mama mdogo, bibi akinituma chumbani kwa wanaume namuona ka Oscar. Nikilala kitandani kwangu namuona ka Oscar.
Makubwa haya. Unaona bibi yako yo atakuwa amemweka Oscar msukule.
Yawezekana mdogo.
Bibi yako mchawi sana.
Basi si. Hebu unadua nini, mbona huli?
Hapana babu, naanza kesho mtihani wa kesho ndio naanza.
Mtihani wa kesho ukufanye ushindwe kula leo, ukutundike roho. Usiwe na wasiwasi, wewe kula tu, mtihani utafaulu, usiwe na tabu. Umenielewa? Haya. Kwani alafu wewe na bibi yako vipi, mbona siwaelewi?
Hali tulikuwa tunakula wote hivi.
Nsia. Kulikoni?
Hamna kitu baba.
Kwa maneno hamna, lakini kwa vitendo lipo.
Si! Kula.
Kula, kula chakula.
Weka hii kata hii hapo.
Mimi sikioni. Mambo haya yalikwisha zamani. Ya kuwaona malaika. Haya, kama malaika. Hata kwa nini hivyo nyakati za kula jamani? Tafadhali.
Huyu unajua huyu Sensia ana nyota kubwa mno.
Nisikilize. Hii ni saa ya kula. Kula babu, tutaongea baadaye.
Ili hivi kama nani mwalimu kanisikia.
Swahili, methali, vitendawili, sahau.
Unajua nini? Ninachokwambia ni cha ukweli. Karibia kila siku namuona kaka Oscar.
Mbona mimi na babu hatumuoni, unamuona peke yako?
Hata mimi sijui.
Unataka kuniambia kile chakula cha jana usiku ulikuwa unamuona kaka Oscar?
Ndiyo, tena bibi alikuwa anampa chakula kaka Oscar. Kaka Oscar anapokea chakula kama mtu mwenye njaa siku mbili.
Nachokushauri, tukirudi shule twende pale kwa dada yake na babu, labda anaweza kutuambia.
Sawa, tuwai basi.
Nenda kanipe maziwa nini? Weka chini, usinipe kwa kutumia mikono yako.
Marahaba. Ndio umeamka mjukuu wangu.
Ndio bibi. Bibi, leo usiku nimemwona ka Oscar.
Unamwona ka Oscar? Wewe unajua wewe mawazo yako wewe lakini. Alafu unajua alikuwa anakupenda sana, ni lazima umuote.
Hapana bibi, nilikuwa nauliza wanafunzi wenzangu wananiambia wewe umemweka msukule.
Nini?
Wewe umemweka msukule ka Oscar.
Oscar kafa. Wewe mtoto una matatizo kweli wewe. Ndio maana najaribu kuchukua nyota yako lakini unanishinda wewe.
Lakini kweli bibi.
Twende pale kwenye mafiga. Twende pale kwenye mafiga. Wewe kujifanya wewe.
Bibi sasa ndo nini hiyo?
Usiwote tena, usiwote. Usiwote.
Basi mume wangu kaka Oscar akawa hanitokei tena.
Sinsi. Unajua huyu ambaye unamuita mama mama si mamako. Yule si mamako, mamako tu kwa ajili amekunyonyesha ziwa. Mamako alikuwa ni Mwarabu mzuri anawaka. Babako alivyosema eti kwamba amuoe kwa bibi yako mzaa mamako, akasema abadilishe dini, wakamkatalia. Walivyomkatalia, babako alikuwa ni Mkristo. Walivyomkatalia ikabidi achukue damu yake, ndio akakuchukua wewe sasa, akaja akakupeleka kwa yule mama, na yule mama si mamako. Unaona, mamako alivyoona hivyo ikabidi ajiue kwa ajili ya nini? Ya ule uchungu wako wewe.
Ina maana baba ndo kafanya ili mama ajiue?
Ndio
Kumbe wanaume ni wabaya kiasi hicho.
sasa
Kama ndo hivyo mimi siolewi. Nikiwa mkubwa nikishafikia darasa 7 nitamfuata Sister Karia anipeleka kwenye chuo cha utawa na mimi niwe sister.
utaweza usista? Huwezi. Usista kwanza huzai. Kwanza ukiingia kwenye lile jengo tu kwamba wanakufunga kwamba huzai, hutaolewa, hutafanya nini, unashindwa hata kuzaa mtoto ukaja ukamuita hata mama yako hata baba yako.
Mbona Sister Karia kaweza?
Sio wewe
Bibi umesema wanaume wenyewe ndio kumbe wako hivyo. Mimi mwenyewe sitakuwa, nataka kuwa sister.
makubwa jongo, una matatizo. Mimi nakwambia usista hutouweza.
Ndipo siku moja mama yule akarudi, mama yule mzazi. Aliporudi nikamwambia Sizo kwamba bibi yangu kaniambia yule sio mama yangu. Kumbe bwana Sizo alikwenda kumwambia kwamba Cynthia akasema wewe sio mama yake. Ika kuna siku nimetokea kwamba naenda kumsalimia. Nilifika pale kwake nikamsalimia akaninyamazia. Nikashangaa mbona mama naye aniitikii. Mbona umesema mimi sio mama yako? Kwa hivyo na mimi kwanza leo mimi sikutambue sio mwanangu tena. Toka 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 kabisa usikanyage nyumbani kwangu. Kwa sababu nilikuwa najiwekea vya akiba akiba vyangu. Niliamua kwa sababu kipindi cha nyuma nilivyokwenda kuwasalimia ndugu zangu ili kuwatambua ndugu zangu, Walinipa pesa. Mimi zile pesa nikawa nazidunduliza, natengeneza mabumunda kwa haya wanajua mabaragara yale na mandazi nauza shule. Nikana kusanya kusanya kule kwetu kuna ndizi kali, natengeneza pombe, natengenezesha yani kwa sababu bibi alikuwa asingeniruhusu. Kwa hiyo ujasiriamali nimeanza siku nyingi sana. Kwa hiyo nikawa na make na make na eka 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 eka, nikaona sasa angalau na kiasi cha kuweza kwenda kujiunga kule kwa Sister Karia.
Nimewaleteeni mgeni. Najua bado kuna nafasi kwenye chumba chenu. Anaitwa Cynthia, ametoka mkoani Kagera. Ni mwanafunzi mpya amekuja kujiunga pamoja na sisi.
Asante. Karibu sana Cynthia.
Naomba mumkaribishe, mumkirimu, mumpe upendo wote unaotakiwa. Karibu sana.
Asante. Karibu sana Cynthia. Panda vitu ukichagua gari juu. Karibu.
Father Paul, huyu ni ndugu yangu anaitwa Cynthia.
Karibu sana binti. Karibu sana. Hiki ndicho chuo chetu. Pengine Mungu amekuchagua tuwe pamoja, ila nidhamu yako ulionayo naomba uiendeleze hivyo hivyo, ikiwezekana uzidishe maradufu. Karibu sana. Sister, kampeleke.
Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari yako?
Nzuri tu Father Paul.
Oh, Cynthia. Samani. Baadaye usiku nikirudi kwenye mabweni na kuomba uje ofisini kwangu na mazungumzo kidogo na wewe.
Ni mazungumzo gani hayo Father Paul? Kwani hawezi kuniambia hapa mpaka nije ofisini?
Cynthia. Usio na wasiwasi wala usio. Wewe njoo ofisini kama nilivyokuambia. Hapa hapajakaa vizuri mimi na wewe kuongea. Sawa?
Sawa, nitakuja.
Uende kwa amani.
Na wewe pia.
Oh, Cynthia. Kwanza nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Pili, ni miaka 4 sasa tangu umeingia hapa chuoni. Kuna jambo linanisumbua sana ndani ya moyo wangu, nilikuwa nataka nikwambie.
Ni jambo gani tena hilo Faza?
Ni kwamba kwanza naomba ungeniahidi kwamba hiki kitu kitakuwa siri baina yangu mimi na wewe.
Siri?
Ndio.
Siri tena Faza?
Ndio, naomba uniahidi iwe siri.
Sawa. Ni jambo gani hilo lakini Faza?
Cynthia, tangu nimekuona ni miaka 4 sasa nikiwa nateseka sana ndani ya moyo wangu. Nikipata majeraha sana. Nimetokea kukupenda kuliko hata wanawake wote nilioweza kuwaona. Cynthia, nakupenda sana.
Faza, siwezi kufanya mambo ya kishetani. Siwezi kufanya mambo ya kishetani kabisa. Mimi namuogopa Mungu. Namuogopa Mungu Faza. Nimetoka huko kijijini, nimekuja hapa kwa ajili ya kusomea utawa. Sijaja kufuata wanaume.
Cynthia.
Faza, mama yangu mimi alitengwa na baba yangu kwa ajili ya haya haya mapenzi. Bibi yangu mimi alinihadithia. Nimekuja huku kufuata mambo ya Mungu. Faza, unaniambia masuala ya mapenzi. Mimi siwezi Faza.
Cynthia, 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 nisikilize kwa makini.
Siwezi, siwezi.
Kupenda mtu sio shetani. Kumbuka kwamba shetani alileta maasi na Mungu akaleta upendo. Mimi nimekupenda wewe Cynthia, na moyo wangu unaniridhia kuwa na wewe Cynthia.
Faza, namuogopa sana Mungu.
Cynthia.
Namuogopa sana Mungu, naogopa kufanya dhambi.
Cynthia, naomba nikuulize.
Faza, siwezi.
Cynthia, mimi na wewe nani anamjua Mungu?
Wewe unamjua Mungu Faza.
Sasa nisikilize. Hii itakuwa siri baina yangu mimi na wewe. Kama ukifanya huko nje ndio dhambi, lakini mimi na wewe hakuna dhambi Cynthia. Alafu unakuja kuungama kwangu mimi, usiende kuungama kwa padri mwingine. Cynthia, Mungu alituumba sisi wanaume na kisha akatoa ubavu wa kushoto nyinyi wanawake ili muwe faida kwetu.
Faza, siwezi, siwezi, siwezi kabisa.
Cynthia, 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 Cynthia.
Siwezi Faza, siwezi.